Asubuhi njema mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa mahali ambapo unatazama ukiwa mpenzi mtazamaji. Hapa mimi Pastor Lucy Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba ni neno litaweza kukubariki vilivyo. Pia ni baraka ambazo ataweza kuendelea na kukunyunyizia hata kabla haujaweza kuanza jambo lolote lile. Basi karibia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu wa asubuhi ya leo, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu umzima. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa mpendwa mtazamaji, kwa maana utatupa kubarikiwa kupitia neno lako asubuhi ya leo. Najiachilia mikononi mwako, ukanisamea dhambi na hatia, ndiposa ukanitumie ninene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Tukibarikiwa kwa pamoja, tuwe na jambo la kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Mtazamaji wangu, naomba tukapate kusoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ni huo wa 5, tuanzie mstari wa 2 hadi huo wa 4. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyetoka Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mtazamaji wangu, tukisoma neno la Mungu wiki kitabu cha Wafalme wa Pili mstari huu wa 5, tukianzia mstari wa kwanza, tutaona Naamani ambaye alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, na zaidi ya yote Naamani alikuwa mwenye kuheshimiwa, alikuwa hodari wa vita, alikuwa anatumika katika vitani, na zaidi ya yote neno limetuhakikishia alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Wakati Naamani alikuwa na huu ugonjwa wa ukoma, tunaona palikuwa na msichana ambaye alikuwa kijakazi, ambaye Washami walikuwa wamemleta pale, akawa anafanya kazi kwa bidie Naamani, kwa bibi wa Naamani. Tunaona huyu msichana kijakazi alitumika, kwa maana baada ya huyu msichana kutambua ile hali Naamani yumo, tunaona alienda kwa mkewe Naamani akazungumza naye. Ndio maana mstari wa 3 mahali ambapo tumesoma neno limesema, akamwambia binti yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana huyu kijakazi alikuwa na ufahamu. Ninapoendelea na kufikiria kuhusu huyu kijakazi, ingawa ameletwa katika familia ya Naaman akiwa mdogo sana, naona hata jina lake alisemwi pale. Naona katika hiyo familia hakuwa kiungo muhimu sana machoni pao, ilihali alikuwa na hudumu pale. Lakini kuna jambo moja huyu kijakazi amefanya. Amepata kuona ile hali Naamani yuko na hakupenda Kusita ama kukawia kumuokoa katika hiyo hali ngumu. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo wewe ni mmoja katika wale ambao watasimama katika mwanya ndiposa wakaokoe mwenzao katika hali ngumu. Tunaona huyu kijakazi alisongea kwa bibi yake Naamani akamwambia, laiti mfalme ama laiti bwana wangu, naona huyu kijakazi amenyenyekea sana. Laiti bwana wangu, ingawaje nililetwa hapa kama mfungwa, kama mtumwa, nikawa natumika. She is there to humble herself. She is there to have that. I'm seeing her having that compassionate heart. Moyo wa kutenda kufanya, wa kupenda kufanya mema. Akamwambia, bwana wangu angekuwa pamoja na nabii aliyeko Samaria, kwa maana katika Samaria nabii wa Mungu Elisha alikuwa pale. Na ninaona huyu kijakazi akitambua nguvu za Mungu katika nabii, nguvu za Mungu, nguvu za kutenda makuu, nguvu za kuponya ukoma. Ingawaje ugonjwa wa ukoma ungepata tu kupata uponyaji ukiwa na ugonjwa wa ukoma kwa mwanadamu, bali ni kwa muujiza kupitia uwezo wa Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo latuhimiza haji, mpendwa wa mtazamaji, itatubidi tuwe watu wa kusimama katika mwanya. Itatubidi tuwe watu wa kusimama na kusaidia. Itatubidi tuwe watu wenye macho ya kiroho kutaka kutenda mema na kuona kwa ajili ya wengine. Kwa maana kijakazi ameona kwa ajili ya Naaman. Naaman sidhani angefikiria kuhusu nabii. Sioni kama Naaman angefikiria kupata uponyaji kwa mtumishi wa Mwenyezi wa Mungu, kwa maana alikuwa mtu mkubwa, mali alikuwa nayo, bali uwezo wa Mungu ndio ungemponya. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, regardless of the position that you are, just be there, ukapate kusaidia mwenzako, ukapate kuongoza mwenzako katika njia kama huyu kijakazi. Ingawaje alikuwa msichana mdogo, alikuwa anajua kunaye Mungu. Asubuhi ya leo unaweza kusimama katika mwanya na kushuhudia kunaye Mungu. Haleluya. Asubuhi ya leo unaweza kusimama katika mwanya na kusema, ingawaje mimi ni mfungwa, ingawaje mimi niko katika hili hali, ingawaje nililetwa katika mahala ambapo there is no worshiping of true God, I'm aware that there is a living God. Please God. Huyu msichana alisimama katika mwanya akasema ni kupitia, haleluya, ni kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Elijah, ni kupitia Nabii Elisha Naaman atapata uponyaji. Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo latuhimiza tujipe nguvu, tusimame katika mwanya, tunene ukuu wa Mwenyezi Mungu, na ile hali tulio isije ikatutenganisha na ule upendo wa Mwenyezi Mungu. Ile hali tulio mahali ambapo upo, kwa maana hali zinaweza kuwa tofauti. Unaweza enda mahali ambako ni mahali tofauti na nyumbani kwenu.
Eneo la kazi ambalo ni tofauti na mahala ambako ulikuwa, hali isije ikakutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Simama kama kijakazi na unene ukuu wa Mungu. Simama kama kijakazi unene uponyaji. Simama kama kijakazi unene baraka kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Utendee watu mema na Mungu atakuwa pamoja nawe na Mungu atakuinua. Barikiwa sana mpendwa mtazamaji, na Mungu akuonee neema na akufungue macho ukasimame katika mwanya kwa ajili ya wengine. Bwana akubariki sana na akuonee neema. Bwana abariki neno lake. Amina. Mtakatifu, mfalme wa wafalme, asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa neno lako. Naomba neno lako likapate kuwa la msaada kwetu, likatutie nguvu. Bariki mpendwa mtazamaji. Naomba ukamwezeshe katika kila hali, katika magumu yote, katika shughuli zote za siku. Naomba ukapate kuwa pamoja naye. Enenda naye na neema yako ikapate kumtosha. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba. Amina.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza ya kwamba mahali ambapo Mungu ameweza kukuweka, hata kama ni mahali ambapo unafanya kazi, usije ukafikia mahali ukawa ni yule ambaye anaweza kujidharau. Kumbuka ya kwamba Mungu amekuweka hapo akiwa na kusudi njema, akiwa na sababu njema juu ya kazi yako, juu ya kile ambacho huwa unafanya mahala pale, hata kama ni cheo cha aina gani, Mungu ako na sababu yako kuwa mahala pale. Huyu kijakazi alikuwa msichana tu, tena msichana mdogo, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kumtumia na akaweza kuwa ni wa msaada kwa Naamani. Je, mahali ambapo upo, mahali ambapo unafanya kazi, wewe umenyamaza tu na unaona na unajua kuna kitu ambacho au unaweza tamka, kuna kitu ambacho unaweza kuambia mwenzako, hata kama ni bosi wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni yule ambaye unafanya kazi na yeye, kinaweza kumsaidia. Usinyamaze, usijidharau. Kama ni Mungu ambaye ameamua kukutumia, kumbali kutumika naye Mwenyezi Mungu, nawe baraka zake utaweza kuzipokea. Na wewe mahali ambapo upo, hata kama uko na cheo cha aina gani, hata kama wewe ni mkubwa namna gani, kama kuna mtu ambaye ako chini yako amejaribu tu kukusaidia na neno, jaribu tu kusikiza ili nawe, maana hilo neno ambalo anakwambia linaweza kuwa ni la msaada kwako. Naamani aliweza kusikia msichana vile ambavyo aliweza kumwambia, na aliweza kuenda na akapatana na mtumishi wa Mungu, na hakika uponyaji uliweza kupatikana kwake. Mahali ambapo upo, ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia na akaweze kukubariki. Shalom.